Nikasubiri pale. Sasa kwenye ile familia walikuwa wana banda fulani kubwa, walikuwa wanawekea, walikuwa wanafuga kuku. Sasa kwa siku zile kuku hakuwepo, waliuza wote. Nilivyoona wamefunga mlango wao, umeondoka, wamelala ndani, manake usiku nikafunga mlango wangu nikaingia kwenye ile banda la kuku. Hivyo nilivyoenda pale nikapiga magoti nikasema, we Mungu niliyekuona wakati naokoka, hapa sitoki mpaka uniponye. Na niliomba kitoto, nikasema hivi, ninakutaka uniponye kabla ya muda wa safari, kwa sababu kule nauli kila kitu magari shatolewa, ikifika saa 11 tu manake naondolewa hapo. Nikasema nataka nikuone kabla ya saa 11 uniponye. Na nasema ni kama ni kitoto. Nikasema kabla ya saa 11 uniponye. Mtumishi, nikiwa vile vile mauti mauti, nikaomba nikaomba nikaomba, na kuomba kwa nini hivyo sio nani sana, namtaka yule Mungu yule yule nisaidie, niokoe, niponye. Kwa nikaomba nikaomba nikaomba, kufika saa 9 usiku, kufika saa 9 usiku hii kitu nachokiongea si wengi wanajua, ilikuwa ni ya kwangu tu. Si wengi wanafahamu hivyo. Saa 9 usiku nikajisikia mwili umeisha nguvu kabisa, yani kama kufa ndo muda ndo wa kufa muda, yani umeisha nguvu kabisa, nimechoka nimechoka nimechoka. Nilichokifanya nikachukua kimkeka nikasema nilale, nikaweka katikati kile ya pale chumba nikasema nilale. Sasa mtumishi, huwezi amini mtumishi, yani ile nataka ni yani ile nakaa ile kabla ya kulala, mbele yangu ikanijia kama TV, alafu nikajiona nipo kwenye ile TV. Najiona kwenye ile TV ile pale ile, najiona pale. Sasa pale najiona sasa, nilikuwa najiona hivi, ilianzia kuna uwanja mpira, alafu mimi na nguo zangu napita, yani kwenye ule uwanja mpira kuna watu wanacheza mpira. Wanacheza mpira, kuna wakubwa na wadogo, alafu katikati ya ile njia ya ule uwanja kuna barabara, ni kama ni ya miguu tu, kuna barabara. Alafu ile barabara ile mbele kwenye uwanja mpira kuna mlima hivi, alafu inaonekana nyumba yangu mimi iko juu ya ule mlima. Kwa hiyo ni kama natoka huko sasa naelekea nyumbani. Sasa wakati napita wale wanacheza mpira, mtoto mmoja, kuna rika ya watoto na wengine wakubwa, wamevaa nguo sare, yani wamevaa suruali na shati fulani wamechomekea, ila wakubwa na wadogo, ila nguo sare. Na rika sawa, wakubwa sawa na wadogo sawa. So wakati mimi napita, mdogo mmoja akaja akanigonga, akanigonga kwangu, kunigonga kwangu, yeye akaanza kunilaumu, wewe uone unanigonga, unanigonga, angalia angalia angalia. Sasa wale ambao wanacheza mpira, kila mtu alikuwa amevaa begi, kila anacheza mpira ana begi. Sasa yule aliyenigonga yule akatoa begi lake, kumbe ni bunduki. Kachomoa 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 nini bunduki, akaanza kunilenga. Alivyoanza kunilenga na wale wengine wote wale wakageuka. Sasa yani kilichofanyika, wale watu wazima wale ndo wakanizunguka, alafu na wale wadogo wale wakatengeneza duara lingine nje ya pale, alafu wamelala hivi, kwa maana wamelala, alafu bunduki wamezilaza hivi. Ona, kwa hiyo wakaamrisha wale wadogo wanipige risasi. Mimi najiona pale, wakanipiga risasi kuanzia chini. Kwa hiyo risasi zikaingia kweli, pa nashuka. Kwa hiyo wakipiga nashuka, wakipiga mpaka shingo. Najiona kabisa damu zile, ila sijafa eti. Ila shingo tu ndo iko na naona, ila kote ni damu tupu. Ila shingo iko juu ya zile nyama zangu. Najiona pale. Alafu ghafla wale watu wazima walionizunguka wakageuka, wakawa sio watu sasa, wakawa yani ni kama miti, yani ni watu lakini miili yao kama miti, yani imepasuka pasuka, macho yamegeuka ni mekundu na ya kijani, alafu meno ni makubwa, yani wamebadilika kabisa, mikubwa. Alafu wananiuliza uko wapi? Tumekupata, tumekuweza. Wananisemesha, nanisemesha, nanisemesha, wakajidai pale. Kipindi hiko mimi nawaangalia, sina cha kusema, nawaangalia, sina cha kusema. Baada ya pale nilichojiona pale ni kwamba nikajisemea kwamba wameweza mwili ila roho yangu hawataipata. Nikakumbuka maombi ya Stefano kwenye ile kitabu cha Matendo Ya mitume na ni kwamba ya kuikabidhi roho. Kwa hiyo nikajiona ninaomba maombi ya kukabidhi roho yangu kwamba Mungu, mwili wameuweza, ila roho yangu naikabidhi kwako. Sasa kabla sijafika kumaliza sala hiyo, ikaja mtumishi, mimi Mungu nilipata neema kuona mkono upande hivi ukaja mkono, kiganja cha mkono unang'aa sana mweupe, ukaja paa mpaka pale, wale wakapigwa shoti wakapotea wote, ni kama wakapigwa kule kama wamekufa. Alafu ule mkono ukaja unang'aa sana, ukaja kwenye kile kichwa kilichobaki, ikaja ukanishika kwenye kichwa. Uliponishika kwenye kichwa ukaniinua. Cha ajabu, ulipokuwa unaniinua mwili wangu unaunga, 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 unaunga mpaka nikawa mtu. Mpaka nikawa mtu. Nikawa mtu, akaniacha. Nikajiangalia hivi nikajiona sio. Baada ya pale sasa sauti hii ikaja, nimekuja kukutetea, kumbuka kunitumikia, simama mshukuru Mungu. Ilivyotoka sasa hiyo kuanzia saa 9 mpaka ile saa 11 ambapo kule magari yanawashwa sasa kuondoka. Kwa ile manake sasa saa 11 hiyo sasa ndo napata akili za kibinadamu mtumishi. Nilijiona kama niko mbinguni. Yaani nguvu zikaja nyingi za Mungu. Kaanza kupiga makelele ya kumshukuru Mungu. Kumbuka nipo kilo 20 na ngapi? Sasa mkono haupo tena hapa sasa niko tu fiti. Namshukuru Mungu, nikaomba, nikaomba. Alafu nikakumbuka kitu kimoja. Wale si wanataka kuniambia ni kufa wale. Nikasema nimepona, nimepona. Nyie watu amkeni, amkeni, amkeni. Nimepona. Yesu ameniponya. Kwa nikaanza kupiga makelele, piga makelele, piga makelele. Waliamka mbona kijiji kizima. Wakajaa, nikasema msinishangae, nimepona. Kama hamwamini, nipeni maharage nile. Kipindi kumbuka na miezi mingi sili chakula. Nipeni maharage nile. Yesu ameniponya. Yesu ni Mungu, mwaminini Mungu. Nikaanza kuhubiria Injili. Wakiniangalia, watu wasema mlokole kachanganyikiwa, karibu anakufa huyu. Kwa Mungu akanisaidia kwa namna hivyo, kwa sababu na yeye Mungu wakati ananiponya aliniambia ushuhuda huu uongee ili watu pia wapate kufahamu kwamba Mungu anaponya, Mungu anaokoa. Haijalishi madaktari wameongea kwa namna gani, wamesema kwa namna gani, yaliyoshinda kwenda kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu hapa akaniponya kivizuri kabisa, nikaanza kumaintain mwili wangu kidogo kidogo mpaka nikarudi nikawa vizuri kabisa.
Safari ikaahirishwa.
Safari ikaahirishwa, zile hela zote sasa zikawa ni sherehe tu kumshukuru Mungu na hasa bili kwa kubwa ni wao wamwamini Yesu. Wao wamwamini Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Kwa hiyo mtumishi, safari ikaahirishwa, wale ndugu walipigwa kijijini kwamba kuna ugeni unakuja ukaisha. Na cha ajabu sasa, eti cha ajabu sasa, yule mama aliyepanga safari ya mimi kufa ndo ametangulia yeye. 2008 mama akatuacha kafariki. Mimi bado namhubiri Yesu. Nilimuomba Mungu, nilimuomba Yesu kwamba hao wanaonijia kichawi Mungu awanasishe, si ni Kiswahili hicho, yani waonekane dhahiri, yani kwenye uchawi wao, ili sasa watu wapate kujua kwamba Yesu yupo. Kwa hiyo nikawaambia watu wa nyumbani, nikasema jamani, sasa hivi Mungu kuna kazi anataka afanye. Kwa hiyo nyie mnaotoka nje, msio mnatoka nje, kwa maana kwamba mtaona vitu vya ajabu vinaanza kutokea mahali hapo, wachawi wataanza kuonekana hapa. Kwa hiyo nikawapa taarifa. Kwa maana hiyo nashukuru Mungu, kama siku kadhaa mbele, haikupita wiki, nikiwa kanisani majumba sita kwa Mzee Mageme pale, nikiendelea na ibada zangu pale, nikapigiwa simu nyumbani. Kwa bwana wewe, yale ulikuwa unaongea ongea yale yamekuwa kweli bwana. Kuna mchawi bwana kaanguka bwana. Ameanguka hapa. Kwa hiyo njoo, nikasema mimi sio niamini, nachotaka nyinyi muamini kwamba nimeenda sehemu sahihi. Huyo Mungu niliyemwamini sasa hivi Yesu ana uwezo wa kufanya vitu vyote vikubwa. Nikasema ni kweli, nikarudi, nikapanda daraja, nikarudi mpaka pale, nikakuta watu ni kibao. Mimi vile vile tukio lile nikaanza kumhubiri Yesu. Ni mama mmoja hivi ambayo alitokea Buguruni chini ya hao jamaa, katokea Buguruni, alikuwa anakwenda Mtwara. Sasa kumbuka pale mimi nilishafanya maombi ya kupafunga pale Kurasini pale kwenye eneo kwamba mchawi yote anayekuja au nini kupita hapo lazima apigwe na aonekane. Lengo langu watu wamuone ili wadhibitishe kwamba Yesu ni Mungu.
Kwa hiyo nikafika pale nikamkuta mama, baada ya kumuombea akaanza kujieleza kama kawaida, piga injili, Yesu akaokoa wengi tu pale. Sasa ile ni kama nikachokoza upande wa BAKWATA. Lakini pia tukio lingine la pili, wakaniletea mtu ganga moja mashuhuri sana kutoka Mtwara, wakaniletea kwa maana ya kule Kurasini kule kuna sehemu tunakuita bondeni, kwa maana baharini kabisa kule kuna mganga mmoja, bibi mmoja hivi kuita bibi ya Biba, namkumbuka kwa jina, wakamleta ili kuja kuhakikisha kwa mimi iwe maiti iwe mzima napatikanika. Sasa mimi kama kada nikitoka shule, nilipotoka shule nakuja nyumbani, nabadilisha nguo kama nakula, naenda kushuhudia Injili na kibiblia chake kile cha kiagano Yesu. Kwa hiyo sasa na kipindi hiko sasa yule beba kuna mwembe mmoja hivi kule Kurasini ulikuwa mkubwa sana, hata ikiwa mchana saa 8 jua kali pale ni kama kwenye friji kwa baridi. Yaani kimsingi ni maeneo ambayo ni vikao vya wachawi na watu wa majini ndio pale. Sasa bibi yule akaja kufanya uganga wake pale, kwa maana ya yani kama kaweka ngome yake pale kuzuga ya uganga, lakini ananitafuta mimi na mimi nilikuwa siishi mbali na hapo. Sasa cha ajabu sasa mimi nimeenda shule kurudi, taarifa mtaa mzima wakanifuata. Wakasema kaja kiboko yako. Kaja sasa nikaja wampataje taarifa? Kaja kiboko yako. No, yule bibi katangaza kwa sababu hapo kwenye mwembe Kurasini kuna zile barabara za Tazara zinazokwenda bandarini. Kwa hiyo kuna sehemu ya imetengenezwa magari ya kuvuka kwa sababu ya reli, lakini kuna njia ya mkato. Sasa huo mwembe upo katikati ya hizo reli na ndo njia ya mkato. Sasa yeye katangaza ikifika saa 12 ya jioni msipite kwa njia ya mkato, mzunguke kule kwenye barabara ya lami ilikotengenezwa kule ya magari kule. Sasa mimi nikaenda kushuhudia saa 12 nikataka nikatize. Nikakatiza nikaja. Nilivyokuja moyoni najisemesha, si nimeambia huko ile kuna mganga hapa kaja kwa ajili yangu na katangaza 12 mwisho kupita. Nikasema mimi na Yesu, nikajipa imani, mimi na Yesu. Nikaenda nikafika pale pale katikati ya ule mwembe. Yaani tukio la pili ambao nimwachokoza, ndio hiyo sababu mpaka ya kushughulika tena. Nilipofika pale nikajisemea, huyo mganga anasema kuna mganga hapo, yuko wapi? Sauti ikaja ya nje ikaniambia geuka mkono wako wa kulia. Nageuka hivi nikamwona mtu, ndio bibi anapika jiko la makunikuni tu. Nikamsogelea. Ushuhudiaje? Kwa sababu ushafundishwa lazima ujenge mahusiano ya kidogo kabla hujaweka neno la Mungu. Kwa hiyo nikafika nikamsalimia, bibi, vipi, mbona unapika sasa hivi giza na hapa nini unapika sasa hivi? Mjukuu wangu bwana, hapa ni giza, nimchelewe bwana, kazi zenyewe hizi. Kajiongelesha. Wakati huo kainama anachocheleshea. Sasa alivyoinuka kunitazama tu akachange, kabadilika. Nani kwa kwambia uje? Nani kwa kwambia uje? Umeangalia, umekuja kuniharibia vitu vyangu. Nani kwa kwambia ondoka, ondoka? Anaanza kunifukuza. Nani kwa kwambia ondoka, ondoka? Nikamwambia mbona tumeongea vizuri, unanifukuza, nifanya fanyaje? Ondoka, ondoka, ondoka. Mimi nilivyoona vile nikasema hii ndio saizi, na mimi nikabadilika sasa. Toka, toka. Toka, toka. Mtumishi, kwa macho ya nyama hivi yule bibi anaruka, yani anaruka, yani anapaa angani, yuko namuonea hapa. Anakuja leo kama ni anibane hapa, nikamate hivi, yuko hewani hapa kwa jina la Yesu. Toka saa 1 ile tumekuja kumaliza saa 4 usiku. Anapaa, anataka kunifanya hivi, akarudi akasema subiri. Mimi nimesimama, siendi mbele sirudi nyuma. Akaingia kwenye kile kibanda kurudi, yale macho ya blue si ya nini yale ya chui. Mimi nikasema hakuna, mimi najua kabisa huyu bibi ni mzima, nyinyi ni mashetani mnamtumia vibaya, na najua kazi yenu mmekuja kumtafuta nani, sikujitambulisha bado hapo. Mtaondoka, mwache bibi amtumikie Mungu. Huyu bibi ana haja na Yesu, Yesu ana haja na nani huyo mama. Nyinyi mapepo mtaondoka tu. Kwa hiyo tukaanza toka toka, akaona haitoshi, kaingia tena ndani kutoka, akatoka na sauti inasema kama ile ya maji mazito nzito ile kabisa na koloma ile. Nikasema hapa aondoke mtu kunyua muwezi. Saa kumbe kipindi huko mtumishi watu saa 4 usiku, lakini watu yani kijiji kizima wamekaa juu ya reli kule. Wanasema mlokole leo ndo siku yake ya kufa. Sijui sasa kipindi huko tupo kwenye fuvu upako hapa.
Baada ya saa yani ile kufika saa 4 usiku ndio inatoka natoka natoka. Na nyumbani kama Mungu tu ndio wakapata ufahamu kujua hivi toka aondoke mbona mpaka sasa wakaanza kunifuatilia. Sasa anakuja wanasikia vitoka, yaani sauti yangu wanasikia huyu Moze tukishaanza ukorofi huko. Kuja ndo watu wamejaa kibao. Sasa ndio ile hiyo saa 4 hiyo ndio ile pesa natoka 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 natoka. Kaanguka chini, pepo katoka. Na yule mama anakuja. Mimi nikakaa pembeni. Jasho kibao, nikakaa pembeni. Na Mungu alinisaidia kwa sababu ni mama na mimi ni kijana, wakati mwingine nilidhani sio shuhuda nzuri. Kwa hiyo kumnake mama akaja kunisaidia. Moze vipi? Nikamwambia ah, nikamwambia msaidie kwanza mama huyu. Kwa hiyo kwa sababu alianguka chini, akamweka sawa. Baadaye tukaja. Nikasema mama, unamjua Moze mwenyewe nani? Sema simjui, mimi nimeletwa hapa na nimepewa ramani yake, kila kitu nayo hapa. Nikamwambia huyu Moze ndio mimi. Huyu Sharifu mwenyewe mnayemtafuta ndio mimi. Kumbe ndio wewe. Nikasema ndio mimi. Akasema ah, sasa mbona umenigeuza? Nikasema sasa sikiliza. Nikaanza kumhubiria kuhusu Yesu. Akakubali kuokoka pale. Nikamwambia hapa mzee, unakuwa mtu wa Yesu. Unaungana na mimi sasa kupiga majini ya Kiislamu sawa eh. Kwa hiyo sasa kumbuka Kiminiko ameletwa na BAKWATA na anahudumiwa na BAKWATA. Kwa hiyo tukakusanya ule uganga wake. Sasa wakati nakusanya alikuwa na vitu vya kiuchawi, mikono ya watu, yani vitu vya kiuchawi. Nikasema ah, sasa hivi nimeshachoka hii. Nikasema bwana, hebu tuvifunike tu hapo tuviombee ili kesho tutakuja eh. Na nadhani si ndio kosa nilolifanya. Kwa hiyo nikaviombea tu, nikamsindikiza, sikufika kwake. Pale kaambia nenda. Nikamwambia lakini kesho ukija usifikie hapo. Njoo nyumba namba ngapi? Uliza pale. Utanikuta. Alivyoenda kule ile bia biba bwana, sasa takuwa ana nani? Akaenda kusimulia. Nimekutana na Moze mwenyewe ila amenigeuza, amenifanya kuwa Mkristo. Ikamsha. Ah, vile vita vilikuwa vikubwa sana. Huwezi amini ndugu yangu, na kama wiki mbili hivi na kidogo, saa 11 usiku yule bibi ushindi mkubwa. Kwa kuwa alipajua nyumbani, anakuja anagonga kwenye ukuta, we Moze, we Moze, niokoe, niokoe, niokoe. Nikajua tayari, kwa sababu mimi niliingia kwenye maombi kumtaka Mungu kaseme naye, kaseme naye. Kwa kama ni wiki mbili hivi na kidogo. Kwa maana baada ya hapo sasa we Moze niokoe, niokoe. Nikajua maana yake ni tayari. Nikafungua mlango nikamuingiza sebuleni. Nikaita ndugu zangu tukae. Bibi vipi? Yule we mano yako yale, kuna mtu mweupe kavaa hivi na hivi, nguo nyeupe, kajitambulisha yeye Yesu, kaniambia nimemleta mtumishi wangu kwako, umekataa, nenda atakujulisha ya kupasayo kufanya. Yu ndo atakaye kukuongoza kwenye kuokoka. Kwa hiyo ndo naokoa, niokoe sasa, niokoe sasa, niokoe. Anaongea. Nikasema yule anayeokoa yule yule, sisi ni watumishi. Nikajua maana nikishapatikana kwa hizo. Kwa hiyo nikamsaidia pale mtumishi, nikamuombea pale. Tukaenda kwenye asubuhi manake nikaenda kwenye uganga wake nikakusanya. Mzee Magembe atakuwa anakumbuka roba zaidi ya mbili, nikapakiza kwenye gari, tukaenda majumba sita, nikampeleka kwa mchungaji na mauganga yake haya, nikamweleza mchungaji. Kwa hiyo tukauchoma pale na Bibi akaokoka, na yeye pia nikamuongoza vile vile kuvunja maagano yale, akaokoka, akajisalimisha, akaishi vizuri kabisa. Na nikawa naye nyumbani kumsaidia kwa sababu alikuwa anaishi na nguvu ya majini. Kwa hiyo hata kukanyaga, ni kutembea baada ya kuokoka na majini kuondoka, alikuwa anatembea kama mtoto mdogo. Yani hawezi kutembea. Na nikamuuliza hivi faida yake, nikasema bibi, mjukuu wangu napata shida tu kwa sababu nafanya kazi, nikipata pesa wale majini wanakuja wanachukua pesa wanafanya hivi. Sasa ina faida gani kazi? Haina faida, wanatumikisha. Na nilikuwa nafikiria naondokaje, BAKWATA wanatumikisha, sio fanya hivi. Nikasema sasa Yesu ndio Mungu, Yesu kiboko, kwa Yesu huku ni neema. Mimi nishatoka huko huku kuzuri huko safi, navaa vizuri, utumikishwi. Nataka kama unamtumikia Mungu kwa neema na nguvu nyingi, lakini sio huko. Kwa hiyo nikamsaidia pale, na alikuwa ajua hata kula. Siku moja akaja pale nyumbani pale, nikampa juisi hizi juisi fresh hizi. Alivyokula akafurahi, akasema kwa hiyo kila siku akija, no, no, naomba chakula kama kile kile, chakula kama kile kile. Lakini jambo lingine nako kutembea, alikuwa anatembea anainama, hawezi kutembea kwa sababu ya nguvu ya majini. Kwa hiyo nikaanza kumsaidia kwa maana ya kutembea ili atembee vizuri. Kwa Kwa hiyo Mungu ni mwema, akaimarika na yeye, na baadaye akaniaga na kwenda Kigamboni, nikamuunganisha na kanisa la Kigamboni, akawa anaendelea mtumishi, akawa vizuri. Nilikuwa nazungumzia ni kosa la pili ambako nililolifanya kwa upande ule kule lilichokoza. Maana yake ni kama kambi yao inafanyaje? Inabomolewa. Kwa maana hiyo sasa ndio iko masuala ya ugonjwa wa moyo. Yesu mwamba, mtumishi wa Mungu. Ile valve inayopampu damu ile walisema imekufa, haina uwezo wa kupamba. Kwa hiyo mimi mapigo yangu ya moyo yalikuwa chini na kulala niliambiwa nisilale flat na kufa, nilale kwa hiyo mimi nilikuwa na kitanda kile cha ugonjwa, kile kama cha hospitali, kile cha spring, kile cha kuinuka hivi, cha kubinuka kile. Kwa maana na ni kweli, na huu mwili mpaka leo mwili wangu upande huu ulianza kuparalyze, nilianza kufa chini huko. Yes, damu ilikuwa haitembei. Yaani ikidunda hivi kuja kudunda tena ni muda. Kwa hiyo hata kwenye kukaa nilikuwa nakaa ndani na hamna mtu anayekuja, chini ya uangalizi. Na nikikaa nje lazima nikae kwenye ukuta mrefu ili mtu nimuone popote, la sivyo kitani tu nashtuka. Pamoja na hivyo lakini mara nne lazima nizimie. Naenda kule napigwa madrip narudi per day hiyo. Kwa hiyo nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Siku mtumishi, Mungu ni mwema ndugu yangu. Nikavimba sana, kazidi sana, kazidi sana. Mama akaniambia labda Dar es Salaam hapa ni joto, badilisha mazingira. Nikaenda Songea. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa anafanya kazi kule ya NMB benki kule. Afisa mikopo, nikaenda kule. Kule mtu wa Mungu nilikuwa napenda injili. Nikawa nahubiri injili. Siku nilivyoanguka ndo mazima. Wakanibeba wakanipeleka hospitali ya wilaya pale, ilikuwa kule wilaya Mbinga ndani kabisa kule. Baadaye nikapeleka ICU. Nimekaa ICU zaidi ya mwezi. Simjua anaingia, simjua anaitoka. Zaidi ya mwezi nimekaa kule ndani. Ila Yesu mzuri ndugu yangu. Nimekaa kule, yule ndugu yangu pale anahangaika, huyu jamaa akifa huko inakuwaje huko mbali nje na nyumbani. Nyumbani maki Dar es Salaam sasa. Kwa hiyo nimekaa kule, kichukua kinafanyika, yani nilipokuwa na nimelazwa kule ICU, nimevishwa madude yale, uwezo wa kuinua hata kukitikisa kidole sina uwezo. Sina maana uwezo. Macho nikifumbua hivi masaa 12 ndio nakuja nikifumba hivi siku mbili. Mapigo hamna, kumbuka nisema valve zile yani zishafeli valve zote zinazopampu damu zile. Damu sio ya kuingia, ya kutoka, zote zimekufa. Kwa hiyo natumia oksijeni tu kule. Kwa hiyo nikaenda hivi. Sasa cha ajabu mtumishi ni cha ajabu, Mungu mzuri. Yaani cha ajabu niko hivyo ila mwenyewe najiona ni mzima. Ndio nasema manusuka ya kufa, yani ni mara kibao, yani nje ya zile za kukamatwa live live na kupigwa hivi. Kwa hiyo sasa najua na mwenyewe niko mzima. Watu wanakuja wale waliruhusiwa ni kama kuniaga wale watu wa kanisani wa kule. Kwa hiyo wanakuja naona kabisa wanalia. Sasa moyoni nawaambia msilie, mimi niko mzima, muhubirini Yesu, msipoteze muda kukaa hapa, nendeni mkamhubiri Yesu. Maana mimi napenda Injili. Muhubirini Yesu, Yesu ni Mungu, Yesu anaweza. Nendeni msikae hapa, mimi ni mzima. Sasa najisemesha ndani lakini haisikiki kabisa. Yani haisikiki. Yani wanasema nimeonja onja kufa mara nyingi. Yes, mtu ndani anaongea na nina amani na furahi kabisa, yani niko mzima. Sasa kwenye kuendelea hapo ndugu yangu kule ni kama nzuri ya mission. Kwa hiyo kuna siku akaja askofu wa Kikatoliki kutembelea wagonjwa, akapita mpaka chumba changu akaniona, kuniona akaniangalia, akasema huyu mtu kishafanyaje, nakufa. Hiyo nasikia wanachoongea ibada ya inaitwa ya upako wa mwisho, mimi nikuja kujulia kule. Kwa hiyo nikachomolewa kwa dakika chache, nikaingizwa kwenye chumba kikubwa kubwa kidogo, na yeye akaja na wasaidizi wake pale, ikatumwa vifaa vya ibada fasa pale. Vikaja hapa mtumishi, mimi nilifanyia ibada ya upako wa mwisho nikiwa Songea. Akaja pale chotezo zile, mafuta yale napakwa hapa alama msalaba kwenye kiganja cha mkono. Mimi ndo najua wapi, hata nilikuwa sijui, mimi sikuwa Mkristo. Nikafanywa. Sasa moyoni mtumishi, wakati nimelala nasema wewe okoka. Yaani namhubiri huyu askofu hapa, una uwezo wa kunipaka mafuta? Mimi mbona sijafa? Mimi mbona mzima nyie? Msinipake mafuta. Ya wewe okoka. Yesu anakupenda. Namhubiria huyu mtu.
Lakini haisikiki, yani haisikiki kabisa. Kwa hiyo alivyomaliza nikarudishwa kule, nikaambiwa nisafirishwe, nirudishwe Dar es Salaam kama nimekufa. Akaomba ruhusa pale, tukapewa gari ya ile cruiser ya benki ya no ya benki ilikuwa ya benki pale NMB, kasafirishwa. Cha ajabu mtumishi, Mungu ni mwema. Nilikuwa sababu nimefura, yani nimevimba kweli kweli. Na nakumbuka ilikuwa ni tarehe 24 kuamkia 25 ya Christmas mwezi wa 12. Wakati nyumbani wamekusanya ndugu wote kama msiba. Hamna sherehe hapo. Sasa cha ajabu mtumishi Mungu, mimi nafika nyumbani nimefika nyumbani nimepona, naongea. Japo nipo hivi lakini yani jicho liko kavu hivi alafu na naongea. Nikamwambia msiwe na hofu, Yesu yupo. Mungu kisha niponya, ila msiache kuokoka na kumhubiri Yesu. Mimi ujumbe wangu wote, msiache kuokoka na kumhubiri Yesu. Jumapili kukawa na ibada, ile tarehe 25 nikasema nipelekeni kanisani kwa mzee Magema, nataka nisali. Japo walikataa kwa sababu ni machela. Wakabishabisha, lakini uzuri wa Mungu akanisikiliza. Wakanibeba kwenye gari, wakaniweka nyuma kule. Mzee wakati anahubiri, mtumishi huwezi amini. Yaani ghafla nikiwa nimelala kabisa kule, nakuja kujishtukia niko madhabahuni afu nachomoa pepo, nakemea pepo. Nasema kuchomoa pepo, yaani tunachomoa pepo madhabahuni. Sasa kwa sababu mimi pale nilikuwa ndio mhudumu wa Uongofu Wapya pale majumba sita. Kwa hiyo nachomoa na waratibu kuandika, kuelekeza hapa na hapa, hapa na hapa. Baadaye mimi sikuwa naumwa mimi, yani ndo naanza ndo kujitafuta. Mimi sikuwa naumwa lakini sasa kucheki nakuta kitanda changu kiko pale. Kiko pale nyuma. Nikasema hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi kweli nimepona? Nikaanza kumshangilia Mungu. Kwa Mungu aliniponya kwa namna hiyo, kwa jinsi ya kirahisi kabisa, akaniponya. Kimsingi mtumishi, Yesu ni Mungu. Ni mambo mengi mafatilizi yalikuwa mengi sana. Mtoto wangu pia walishawahi kumchoma moto. Yaani wakaja akamvizia mtoto akamchukua, alafu akamwagia petroli, alafu akamwasha moto. Akamwasha moto. Kwa hiyo mtoto mwenzake akasema baba Joshua, jina lake nani Joshua. Joshua anaungua, anaungua, kwenda kucheki hivi ni moto. Tukaenda tukamzima zima pale moto, watu wakajaa pale. Ikawa ndio masuala hospitalini, polisi wapi na wapi. Kwa hiyo yani hayo ni matukio ambayo yana mwendelezo wake, lakini ni yale ambayo alipona na sasa hivi yuko mzima na Mungu kamsaidia, ngozi imerudi. Yani ukimwona hivi huwezi amini kama ndio, japo ngozi iliondoka yote kabisa, lakini Mungu kamsaidia, Mungu akamponya. Sio hilo tu, kulikuwa na tukio wakanipiga kwa bomu la kichawi. Ilikuwa saa 9, nilikuwa na kaida ya saa 9 usiku, nilibadilisha ratiba ya maombi. 9 usiku ndo naamka kuomba mpaka asubuhi. Sasa niliamka nikashtuka saa 8. Kushtuka saa 8, kucheki muda saa 8, nikasema nisubiri kidogo alafu niende kuomba. Nikawasha redio, nasikiliza redio. Redio kwa redio ya Kikristo. Nasikiliza usiku, nikasikia ile yani ile bomu ile, naangalia, nikawahi redio kuzima, nikajua kuna majambazi wametuvamia au labda kwa jirani huko. Sasa nazima hivi nasikilizia sekunde 5 nyingi, ghafla ndugu yangu yani kile chumba mle ndani kikawa cha moto, yani kinawaka moto, nawaka moto sana, hewa ikakata, ukijaribu kuvuta pumzi ni ya moto inakuchoma, nguvu zikaisha. Naanza kutapatapa kutoka nje, toka nje, kavuta kavuta, katambaa tambaa, ngaika ngaika ngaika.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa mimi na mke wangu. Ngaika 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 na kusimulia, manake mafatilizi yaliendelea ni mengi, yani ni mengi.
Tukatoka mpaka nje, nguvu hamna. Na ile pale tukio ile pale nilikubali tena mara ya pili, nilikubali kufa siku ile. Nilikubali kufa baada ya kuona vile, nikaona hapa hamna namna. Nikakumbuka maombi yangu yale yale. Nikasema Mungu, acha tu roho yangu niweke kwako. Nikasema ngoja kwanza nimwambie kwanza mtoto, yani roho yangu kama niingize kwa mtu ili, yani injili, mimi nawaza injili tu kwamba huyu atakapo nimwambie mtoto mmoja ili akiwa atakapokuwa mkubwa ajue babako alikufa na injili, amhubiri Yesu zaidi, ampende Yesu zaidi. Nilimaliza kumwombea nikasema Yesu, naiweka roho yangu mikononi mwako. Kabla sijamaliza kuomba, sauti ile ile kanijia, kaniambia kazi bado, hamna kufa.